Leo nitakufundisha tabia tano ambazo ukishindwa kuziacha, my friend, utakuja kufa maskini. Watu wanasema kwa nini wewe mtumishi wa Mungu hauhubiri sana juu ya masuala ya Biblia, Matendo ya Mitume, Mathayo, unahubiri mambo ya mafanikio? Napenda watu wa Mungu wafanikiwe. Ndio maana nimejitolea kuwa kati ya miongoni mwa watumishi wachache wa Mungu ambaye ninatoa siri za mafanikio. Hakuna sifa ya kumtumikia Mungu alafu nakuwa maskini. Utaanza kuwa mwizi. God bless you. Ingawa sio maskini wote ni wezi, hapana. Ila watu ambao hawana kitu kabisa, wamekosa maarifa, wanaweza wakashawishika kiwepesi zaidi. God bless you, God bless you. Mungu akubariki sana. Na leo nakufunulia siri hizi nzito na siri zilizofichwa kwa muda mrefu. Tabia tano ambazo ukishindwa kuziacha lazima utakufa maskini. Ukianza kulaumu watu ovyo bila sababu yoyote ya msingi. Mtu ambaye hawezi kujitetea, yeye analaumugi watu. Kuna watu bado wanalaumu sana serikali. Kuna watu bado wanalaumu sana wakoloni. Kuna watu wanalaumu sana wazazi, walimu. Mtu ni ana miaka 30 analaumu walimu wa shule ya msingi. Inawezekana kweli hao watu wamewahi kukukosea ama waliwahi kukufelisha sehemu fulani. Inawezekana ni kweli kabisa. Jifunze kuwasamehe na kusonga mbele. Hata kama wakoloni walikukosea, hata kama sehemu yoyote walikukosea, jifunze kuwasamehe na kusonga mbele. Biblia inasema lipo tumaini kwa mti uliokatika, japo kwa harufu ya maji mti huo utachipua tena. Lakini tabia ya pili ambayo unatakiwa uiache ni kujihesabia haki kwenye maisha ya watu. Kisa babako alikuwa ni mtu fulani na unajihesabia haki hiyo. Hapana, hicho kitu ni cha baba yako, sio cha kwako. Mungu akimpa kitu mtu fulani, manake huyo ndo anastahili, sio wewe. Leo hii kuna makanisa mengi yanakufa kwa sababu Mungu alimuita mchungaji fulani ndo awahubirie watu. Mchungaji analazimisha mke wake naye awe mchungaji. Madhara yake anaharibu, kwa sababu mke wake hajaitwa na Mungu kwenye kazi ya uchungaji. Yeye analazimisha kwa sababu kila mke wa mchungaji naye awe mchungaji. Hapana, ni uongo. Lakini tabia ya tatu, hii ni uvivu. Utajiri hauongei kabisa juu ya habari ya uvivu. Utajiri hauwafevi watu wavivu. Mtu yoyote ambaye hapendi kufanya kazi, sio mfanya kazi, anatakiwa asahau juu ya masuala ya uvivu. Ataanza kuwa mwizi. Wavivu wengi lazima wawe wezi kwa sababu hawapendi kujituma. Lakini tabia ya tano unatakiwa kuiacha ni tabia ya hofu. Utajiri unazungumza juu ya habari ya ujasiri. Utajiri unazungumza juu ya habari ya upambanaji. Mtu yoyote ambaye ana hofu hawezi kuwa tajiri, kwa sababu kila kitu kikija, kila fursa ikija, anaogopa, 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 anaogopa. God bless you. Is me Rev Yaziel. Mungu wa mbinguni akubariki sana.